Na mtazamaji, vijana katika kaunti ya Laikipia wanazidi kukashifu visa vya ukatili vinavyotekelezwa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano. Wanasema kwamba polisi wamekuwa na njama ya kuwazuia kuandamana licha ya kuwa ni haki yao ya kikatiba. Vijana hao walisema kwenye kikao cha kusikiza maoni kinachofanywa na kamati jopo iliyobuniwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kutathmini ari yake ya kuwania urais.
Tumechoka. Mimi kama HRD, Human Rights Defender, kuna hii kesi ya juzi yenye imehappen that Sabasaba they shot four people, among them alikuwa mtoto wa miezi akiwa ameholdiwa na mamake. Like in Liki today I don't think kuna venye tutasit well na our police. So like sahii tuna urge our mothers, tuna urge kila mtu na tunaomba at least haki yao watu itendeke.
Each and every single citizen of Kenya is tired of the police brutality. It felt amazing to actually sit with them and converse with them so that we can be able to change this scenario where citizens in Kenya are not able to be vocal about their grievances. If that happens to you, the next minute you're arrested. A good example is Laikipia. We had the demonstrations and more than 110 of us were arrested, which were unlawful arrests. You're literally just walking to get yourself skuma, tomatoes for your supper, and then the police are on your case arresting you. And it's so sad to realize that most of them will only be released on bail. And it's such a high bail for not for actually, whereas you haven't committed any crime.
Hiyo ndio kitu yenye imetufikisha mahali tuko hadi saa hii. Kenya is turning into a police state and we are very much afraid that the police and the DCI are being used to target voices that only won't change. So for us as Laikipia and young people from Laikipia, we believe we need the rule of law to prevail in this country so that we can have change. So kwa na pia tuna urge mayouthman mahali wako, wale wote mahali wako, hatuna bunduki, bunduki zetu ni ID na voters card.
Naam, so dakta mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, lakini kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba niko na mgeni ndani ya studio anafahamika kama Emmanuel. Emmanuel amepitia mengi mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu atatujuza mengi zaidi. Nambari ya rafa ni ile ile 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen. Usiende mbali.